Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Zikiwa ni siku kadhaa tangu kuweza kutangazwa kwamba Simba itashiriki michuano ya kimataifa kufuatana pamoja na Young Dar es Salaam Africans, sasa rasmi na kuletea kuhusiana na Simba wanaanza na nani, kuhusiana na kile ambacho tayari ratiba imetoka na possibility ya kuanza na timu gani na kwa nini pia wameweza kupangwa nao. Karibu niweze kufahamisha kupitia hapa Dream Online TV, hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kuendelea kupokea taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Endelea kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote. Kumbuka kwamba Simba Sports Club ilianzishwa mwaka 1936 ambako wenyewe kauli yao mbiu sasa ni nguvu moja. Simba Sports kutoka Tanzania itacheza na timu ya Andu Songo ya kule Msumbiji. Mchezo wa kwanza utachezwa kati ya tarehe 9, 10 hadi 11 Agosti 2019 huko Maputo, Msumbiji. Lakini mchezo wa marudiano utachezwa kati ya tarehe 23, 24 hadi 25. Hapo possibility inaonyesha yani mwezi Agosti, akizungumzia mwezi wa 8 2019 jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambako ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara baada ya kutoka kwa ratiba hiyo ameandika hakuna mechi ndogo kwenye Champions League na historia inaonyesha Simba hufanya vizuri sana inapoanzia na timu toka Mozambique. Mwaka 1993 tulifika fainali za kombe la CAF baada ya kuwatoa timu ya Mozambique, na soon tutawaarifu kuhusu Simba Day, ila ipo pale pale lini na just wait. Hiyo ndio taarifa ambayo sasa inakuja rasmi kuhusiana na hicho, na huenda ikaahirishwa Simba Day au ikasogezwa mbele au ikarudishwa nyuma, kwa maana kwamba kutengeneza interval kati ya siku ya kuchezwa mchezo huo. Kama itachezwa Agosti 9, manake lazima kutakuwa kuna urejesho nyuma kwa ratiba. Wenyewe wameposti kwenye akaunti yao ya Instagram na kuandika ratiba ya michezo ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nazungumzia Champions League, Simba kimataifa, nguvu moja. Hiyo ndio taarifa rasmi sasa kuhusiana na hilo, na ameonyesha kuendelea vizuri, lakini pia taarifa kuhusiana na mazoezi yanaendelea mchezo, amesema kwamba mchezo huu ni muhimu sana, tutatakiwa kubadilika kidogo program, sababu tunatakiwa kuwa tayari kwa hiyo michezo miwili. Kocha mkuu Patrick Aussems amesema baada ya CAF kutangaza ratiba za awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa wanajipanga kuweza kuwa kamil gado, kuweza kuendelea kuwa vizuri zaidi pale ambako wanaonyesha kuwa vizuri, lakini lazima tunajiandaa kwa kila kitu hapo, wachezaji wakifanya mazoezi ya kujenga mwili, kila kitu kikiwa sawa. Lakini moja kati pia kile ambacho kimewashutusha wengi ni pamoja na ratiba hizo kuweza kutoka ghafla, huku wengi wakiwa hawafahamu huenda ratiba hii ingetoka mapema kiasi hichi. Kwa hiyo ndo ratiba rasmi hiyo. Simba wanaanza na timu kutoka Msumbiji, kitu ambacho huenda wenyewe pia wakajipanga zaidi na kuona kwa namna gani wanaweza kushinda michezo hiyo ambayo kama hakika ni mchezo muhimu zaidi. Nazungumzia timu ilianzishwa mwaka 1986 inacheza na timu ilianzishwa 1936 ni UND du Songo Msumbiji, ambako mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa tarehe 9, 10 au 11, lakini pia mchezo wa pili wa marudiano utakaochezwa Dar es Salaam mwezi wa 8 ni tarehe 23, 24 ama 25, huenda zikachezwa katika tarehe hizo bila ya kukosea. Hiyo ndo ratiba rasmi. Mimi naitwa Kevin Novati, wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, pale tu ambako utajaliwa kuweza kujalia taarifa zingine mbalimbali, basi inshallah tutakutana na kuweza kujuzana taarifa zingine zote zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kwa nasi, asante pia kwa kuhakikisha umesubscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo pia tutacheza na zile takwimu zote za michezo mbalimbali ambao wamecheza timu hii kutoka huko Msumbiji kwa ajili ya kukufahamisha kuhusiana na kile ambacho huenda kikawa ndo taarifa rasmi kutoka hapa Dream Online TV. Asante na wakati mwema.